Kwenda kufanya masahihisho ya Edson ambaye ameanimate hii bouncing ball ambayo tunaiona mbele yetu hapa. So niki play hii animation ili kwanza niangalie makosa yake. Actually kutokea point zero na hapa ulipo bwana Edson sio pabaya, ila tu kuna vitu kadha wa kadha inatakiwa uvizingatie. Sasa naona kuna shida kidogo kwenye timing and spacing, alafu vile vile shape ya mpira haipo vizuri vile ambavyo inapaswa iwe. So kwa kutumia tu hii animation ambayo umeifanya, niki Alt H ili ku unhide ile rig ile hide. Nikirudi hapa frame ya kwanza mpira ulivyoanza kudondoka, lakini nikiingia katika graph editor ili niangalie kwanza hii mstari X, yani mpira unakoelekea kutokea upande wa kushoto kuelekea kulia. Hii hapa X, unaona kwamba kulikuwa kuna haina consistency, yani kulikuwa kuna speed tofauti tofauti katika graph inanionyesha hapa. Graph inaonekana kwamba kulikuwa kuna speed tofauti tofauti, kwa maana hizi keyframe kama unavyoziona kwamba zipo tofauti tofauti. Sehemu fulani kukiwa kuna keyframe nyingine ipo juu, nyingine ipo chini, kwa maana inaonyesha kwamba mpira kuelekea upande wa kushoto huu ni kwamba ilikuwa inaenda kwa spidi tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna muda inazidi, kuna muda inakuwa imepungua, na kati in kwa usahihi wake ilitakiwa kutokea huku kwenda huku iwe katika spidi moja, yani pasipo kupunguza spidi ya aina yoyote. So hizi keyframe hapa hazitakiwi ziwe zina pishana pishana hivi. Kwa njia rahisi ya kusahihisha hapa ni kwamba unaziselect hizi zote hizi and then X unazidelete, unaachia frame hii ya kwanza na hii ya mwisho. Lakini sio hizi tu mbili unazozihitaji, ila pia unahitaji ile ya pale mara ya mwisho mpira ulipodunda na ukaanza kuseleleka, ambako okay, mpaka nikirudi katika graph editor naona hapa mpira ulikuwa unadunda, uliendelea kudunda, na hapa pia mpira uko juu, kwa kama vile hujaseleleka. Kwa labda mimi ningekuwa ndio wewe, labda tu ambacho ningefanya labda sasa ningeenda ku extend frames ili niweke mpira pia una kipindi unapoanza kuseleleka. Lakini kabla ya kufanya hivyo, nitarudi kwenye graph editor na kubadilisha hii key ya kwanza huku ambapo inaonyesha kwamba kulikuwa kuna easy, ni kwamba kulikuwa kuna speed ndogo alafu baadaye kwa kuna speed kubwa. And actually for now nitazibadilisha zote hizi ziwe katika vector, yani nita press V alafu nitasema ziwe vector, ina maana ziwe zina constant speed kutokea huku kwenda huku, yani ziwe zina constant speed, speed moja. And then nitaenda kuangalia hii Y channel ambayo ni hii hapa ya mwisho ya up and down. Hii hapa ipo vizuri actually, ipo vizuri na sio mbaya kabisa, ila kuna maeneo naona kwamba kuna spacing ambayo sio nzuri sana. Kama hapa tumetoka frame 10 ndio mpira ulikuwa chini na frame ya 30 ulikuwa chini tena, basi ilitakiwa kuelekea huku kote tulitakiwa tusivuke tena hizi frame hizi, kwamba ni 10 mpaka 50 hapa inaweza ikawa ni sawa, lakini in reality ilitakiwa ipungue kidogo, kwa sababu tumepunguza ile up, yani mpira umepunguza kwenda juu. Kwa hiyo utatumia muda mfupi kwenda kurudi chini pia, yani kwenda juu utatumia muda mchache na kurudi chini utatumia muda mchache. Kwa hiyo hapo ulitumia frame 30, yani kutoka chini ulipo, I mean frame 20 kutoka chini ulipo na chini ulipo katika frame ya 30. Ina maana hapa pia ilitakiwa usiruke frame 20. At least ilitakiwa zipungue maybe mbili hivi, probably labda mbili mpaka hapa probably, na hapa vile vile ilitakiwa upunguze ziwe frame kadhaa, yani utengeneze shape ambayo ni nzuri, ni believable. Na haya yote ilitakiwa uyafanye ukiwa na ile reference, unaifuata vizuri reference yako kwa kuizingatia. Ingekupa haya matokeo yote kwa uzuri zaidi. Kwa hata nikizichagua hizi zote naweza nikazipunguzia spacing yake hapo, na hii hapa labda nikaitengeneza nikaiweka hapa. Hichi ninachokifanya hapa sio sahihi, ila tunajaribu kukupa mwanga wa kwamba ni jinsi gani unatakiwa ufanye. And yeah, mwisho wa siku labda hii hapa haikutakiwi tena irudi chini. Labda tukisema kwamba ulidunda hapa mara ya mwisho, Lakini baada ya hapa hii frame hapa haikuwepo, so labda ni delete kwamba hii ndio ilikuwa ya mwisho. Baada ya hapo mpira ulikuwa unafanyaje, unaseleleka. So mpaka hapo nikipress play unaweza kuona kwamba kuna improvement fulani hivi ambayo imepatikana. Kitu pekee kingine ambacho kinahitajika hapa ni kwamba his stretching, squash and stretching nadhani zimefanyika maeneo ambayo sio sahihi kabisa. Okay. Graph ipo vizuri huku mwanzoni tu. Hapa nikiangalia ni kwamba hii uliupinda sana mpira wako kuelekea. Okay, nirudi katika graph editor, nani, dope sheet hapa, frame ya 9 hapa uliupinda sana mpira wako. Nirudi katika dope sheet hapa, uliupinda sana mpira wako kuelekea huku, so at least ilitakiwa maybe usilale sana kuelekea, kwa sababu ulifanya too much yani. So labda ungekuwa hapo na hapo and then hapa hivi labda of course ungejistretch, lakini maybe sio sana kihivyo, and then yeah, kwa huko juu I don't know, hapo ni sahihi na sio ni sahihi, and then hizi zingine zote za huku zilitakiwa ziwepo, lakini zisiwepo kwa mtindo huu ambao unauona pia sasa hivi. Kwa labda kwa sasa hivi naweza nikazifuta hizi zote, labda kuanzia hapa hivi, hapa hivi nikazifuta ili niache tu hii ya kwanza hii, alafu ya pili, ya tatu, zote hizi nikawa narudi hapa, alafu ninazipaste tena upya kwa upya. Kwa kila mpira unapokuwa chini ningekuwa na paste. Okay, so kwa mfano hapa nachagua hizi zote, control C and V, and then ninarudisha frame moja kwa sababu hapa ni mpira upo chini, kwa hiyo unatakiwa ujisquash kwa namna hiyo. Labda naenda tena pale mpira ambapo upo chini ambapo ni hapa, narudi frame moja and then control V tena, so hapo hivi, and then labda mpira tena unakuwa chini, labda hapa narudi frame moja, control V, and then inakuwa namna hiyo. So nikirudi huku ninakuja kufanya kwamba hizi hapa squashing ilikuwa ni kubwa kwa sababu ni mara ya kwanza, lakini mara baada ya hapo inatakiwa hizi zingine zote huku zipungue by the way. So ningechagua hizi zote hizi, okay, na vile vile nikabadilisha kwa sababu sasa hivi nataka nizi scale kwa 0.8. So nikisema scale katika y namna hii, unaona nazi scale vibaya, haziwezi kuwa vizuri, ila natakiwa ni change hapa hivi niwe katika 2D cursor hapa hivi. So nikisema S and Y, okay, sasa hivi naona wapi? Okay, hapa hivi cursor katika y itakiwa iwe 0, haikutakiwa iwe juu, ndio maana ilikuwa na scaling inaenda juu. Kwa hiyo itakiwa iwe 0 hapa. Press N unapata hii menu hapo. So hakikisha hapa ni 0 and then rudi huku sasa and then scale S and Y, alafu andika 0.8 and then achana nazo hizo, chagua hizi mbili zilizobakia S and Y 0.8 tena, and then hii ya mwisho pia S and Y 0.8. Hii inafanya kwamba ukitazama kwamba hapa kulikuwa kuna squashing kubwa, lakini baada ya hapo hii squashing ikawa inapungua kulingana na mdundo unaopatikana sasa namna hiyo. So and then huku sijawekea, unaweza ukaendelea kuwekea wewe mwenyewe kama utataka. Okay, so ukiangalia improvement sasa hivi iliyofanyika unaona kwamba sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Of course unaweza kuongezea squashing huko pembeni, lakini ya sio mbaya. Labda tu kitu ambacho bado sijakipenda sana ni mpira kuwa umejistretch sana kuelekea upande, umejipeleka sana upande wa huku. So yeah, but yeah, progress ni nzuri actually. Na yeah, kinachotakiwa kwamba mazoezi zaidi na zaidi, lakini vile vile ukitaka upate ule mzunguko wa mpira, kumbuka kwamba tuna hizi control ambazo zinaruhusu sisi kuzungusha mpira. Kwa ukiwa katika frame ya kwanza huko unaona tayari umeiwekea keyframe, lakini unaweza ukajump mpaka frame ya 40 ukazungusha tu randomly labda namna hiyo, and then uka add, ukawa ume add keyframe nyingine. Na of course hii keyframe ya kwanza uliyo ya nadhani sijui ilikuwa sio ya rotation, kwa ngoja ni delete kwanza ni add mwenyewe. So I na insert rotation, naenda frame ya mwisho na rotate mpira, and then ya kwa kuwa auto keying ipo on tayari kuna rotation hapo imepatikana. So hata mpira ukidunda unakuwa una rotate taratibu taratibu hivi. Ukitaka iongezee, of course unaweza ukaenda katika graph editor and then ukaangalia Rotation yetu inatokea hapa hivi, kwa hiyo naweza nika press G and Y nikashusha chini zaidi namna hiyo, so ukawa unaenda namna hiyo. So ukifanya mazoezi hayo nadhani itakusaidia sana. Na hapa mpira ambapo unaanza kuseleleka sasa hapa hivi unaweza probably ni, let me see. Ni katika key hii hapa ya nyuma hapa ndio mpira unaanza kuseleleka. So hapa hivi naweza nika insert tena I ya rotation, alafu ukiangalia iko huku chini, huku chini. So kutokea hapa mpaka hapa nika press P kwa ajili ya kupata hii preview range kwa ajili ya kuset ile rotation ya mpira kuseleleka ikae vizuri zaidi. So nikipress play unaweza kuona kwamba mpira unaenda mbele. So nikipress G pia naweza ikawa nina uruhusu kuwa unazunguka katika ile eneo dogo huku na uangalia. So labda G and Y tena, G and Y kuja chini ili nione unavyozunguka namna hiyo. So yeah, utaangalia wapi ni sahihi and then utaparuhusu hapo. By the way, haya yote haya nayafundisha katika ile video. Sitaki nifike kwenye detail nyingi hapa, ila tu angalia tena ile video ambayo nimekufundisha, iangalie tena na tena, utagundua kitu. Usisite kurudia, kwa sababu unapokuwa umejua vizuri hii kitu hapa, hii ndio itaenda kukupa wewe mwongozo mzuri pale utakapofikia katika character animation. Kwa hiyo usiwe na haraka, ila rudia mara kwa mara kufanya hicho unachokifanya, wala usiwe na haraka unapokuwa unafanya kitendo chenyewe, unapofanya animation. Fanya animation kwa utaratibu, yani usikurupuke wala nini. Mwisho wa siku utaweza tu. Okay, haya ni masahihisho machache ambayo nilikuwa nakuonyesha, lakini yeah, unaweza ukaendelea mwenyewe kwa ajili ya kupata kile ambacho unakitafuta. So nakutumia na hii blend file kwa ajili ya kukusaidia.